فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Swali linasema ya kwamba nini hukumu ya kisheria kwa mwanamke kusafiri peke yake masafa marefu kama mwendo wa masaa 10 kwa ndege? Ndege hiyo itakwenda na shusha abiria sehemu kuingia katika ndege nyingine, na safari yenyewe ni safari ya kwenda kuwaona tu jamaa wa kawaida. Mwanamke akasafiri bila ya kuwa na mahramu yake, yani baba yake au kaka yake na mfano hao katika wanaume ambao wanakuwa hawafai kisheria kumwoa. Nini hukumu ya safari ya mwanamke katika hali kama hiyo? Bismillahir Rahmanir Rahim. Aljawab: inna almar'ata qad i'tana biha alislamu mundhu awwal nuzuli tashri'i hadha ad-din. Mwanamke amechukuliwa umuhimu mkubwa katika sheria ya Kiislamu tokea mwanzo wa kuteremshwa sheria hii ya Kiislamu. Kutokana na hayo akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limu'minatin, si halali kwa mu'mini wa kike, an tusafira masirata thalathi layalin, kusafiri masafa ya siku tatu, au katika riwaya yaumin wa laila, kwamba kusafiri masafa ya usiku mmoja, yani usiku na mchana wake, illa wa ma'aha dhu mahramin au zawj, isipokuwa awe na mumewe au awe na mahramu yake. Kwa hivyo asli ya safari, mke asafiri na mumewe au mahramu yake, na mwanamke pia ambaye hajaolewa asafiri na mahramu yake. Hiyo ndo asli katika hukumu. Imam al-Bukhari amepokea hadith ya kwamba alikuja mtu mmoja kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba ya Rasulullah, inna imraati kharajat hajatan, hakika mke wangu ametoka katika safari ya kuhiji, wa inni kutibtu fi ghazwati kadha wa kadha, na mimi nimepewa au nimeandikwa jina langu kutoka katika vita fulani na vita fulani. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi yule mtu ya kwamba irji' fahujja ma'a imra'atika, irji' fahujja ma'a imra'atika, rudi na ukahiji pamoja na mkeo. Famana'ahu min aljihadi liajli murafaqati zawjatihi fi safari, akamzuilia yule mtu kutoka katika jihadi fi sabilillah ili arudi akawe na mkewe katika safari yake. Wa hadha yadullu ala adami jawazi safar almar'ati wahdaha duna zawjin au mahramin laha, na hii inaonyesha wazi kwamba haifai kwa mwanamke kusafiri peke yake bila kuwa na mahramu yake au mumewe. Hiyo ndo asli ya hukumu ilivyo. Na hata maulama katika fatwa wanasema ya kwamba almar'atu allati laysa laha mahramun au zawjun fil hajji falaysa 'alayha wujubu alhajji hatta yakuna ma'aha zawjun au mahramun. Kwa mwanamke ambaye atakuwa amekosa mume, kwa maana hana mume wala hana mahramu yake katika wanaume, basi safari ya kwenda kuhiji, ile hiji ya nguzo kuu ya dini, haimwajibikii mwanamke huyo mpaka apate mtu wa kufuatana naye katika safari, ikiwa ni mumewe au ni mahram yake katika wanaume. Ikiwa safari hii ya kuhiji ambayo ndio nguzo katika nguzo kuu za Uislamu, pia anazuiliwa mpaka awe na uwezo au awe ana mume au ana mwanamume ambaye mahram yake, vipi itakuwa safari ambayo ni ya kawaida ambayo si ya wajibu kisheria? Kwa hivyo haifai kusafiri mwanamke peke yake masafa kama hayo, isipokuwa awe na mume au mahram yake, na hiyo ndio kauli sahihi aje kutoa fatwa katika fatwa za maulama, jumhuri ya maulama. Na wako wengine pia wamejuzisha ikiwa ni safari iliyokuwa ni ya makisia mbali kiasi hicho, safar kasir, safari kwamba ni fupi si refu sana, ambayo haistaghriq Haichukui muda mrefu zaidi ya kufika siku moja, manake na chini ya siku moja. Baadhi ulama wakasema kwamba inakuwa inaruhusika ikiwa ni masafa ambayo pengine ni marefu lakini muda wake ni mfupi. Wakasema kwamba inaruhusika kusafiri akiwa peke yake, idha kana tariqu aminan, ikiwa njia inaaminika. Na hiyo pia ni fatwa ya Sheikh Muhammad Hassan Daddu, maulama wa Mauritania katika madhhabi ya Malikia. Ama Sheikh Al-Qanubi hafidhahullah, maulama wa Kibadhi, anasema kwamba la, mwanamke ambaye atakuwa hana mahram yake hata kuhiji pia siende mpaka awe na mumewe au mahram yake. Peke yake haruhusiki kwenda, hata akiwa katika rifqati nisa mu'minat thiqatin, akiwa hata kama atakuwa na kundi la wanawake ambao wanaaminika, bado pia atakuwa hajafikia ruhusa ya kwenda kuhiji maidhali hana mume au hana mahramu yake. Kwa hivyo asli ni kuwa haikubaliki. Na pia kuna madhara makubwa sana katika kusafiri mwanamke peke yake. Bila shaka kuna hali zinazotokezea wakati wowote, halatu maradhia, hali za kimaradhi, pengine kuna halatu wafatin, hali ya kufa, pengine kafa mwanamke njiani akiwa peke yake, hana mahram yake, hana jamaa karibu na itamshughulikia mwili wake kusitiri na mengineyo. Kwa hivyo kunaweza kutokezea madhara yote wakati wowote bila shaka. Walmar'atu mu'arradun lilfitani indama takhlu binafsiha, mwanamke pia mara nyingi huingia katika mitihani au hufanyiwa mitihani akiwa katika hali ya kuwa peke yake. Tukasema Rasul sallallahu katika hadithi ya kwamba la yakhluwanna rajul bimra'atin illa kana ash-shaytanu thalithahuma, kwamba hapakai peke yao faragha mwanamume na mwanamke isipokuwa shetani huwa ni watatu yao. Bila shaka katika safari ya ndege unakuwa kuna faragha, wanakaa abiria ambao si mahram, mchanganyiko pengine wanaume na wanawake, hali ya kuwa si mahramu baina yao wao kwa wao. Wasuila Sheikh Ibn Uthaymeen, na Sheikh Ibn Uthaymeen aliuliza katika masuala ya fatwa kuhusu mwanamke ambaye kapandishwa ndege na mahramu yake katika uwanja wa ndege wa nchi ambayo yupo. Ndege hiyo inakwenda moja kwa moja katika nchi nyingine ambapo pia kule kuna mahram anamsubiria katika uwanja wa ndege fil matar, kwamba baina ya uwanja wa ndege na uwanja wa ndege ni kwamba wako katika jau, katika anga wakisafiri. Kule mahram anamsubiria, akitua tu anapokea, na huku kampeleka tayari kapanda ndege, anamuona kwa macho yake. Kwa inakuwa faragha iko katika ile tu hali ya kuwa yuko juu ya ndege. Je, inafaa? Akasema kwamba la yajuzu, haijuzu kufanya hivyo, liannaha athna safari takunu ma'a ajanibi laisa ma'aha mahramun, kwa sababu akiwa kule juu katika ndege kule atakuwa ni mtu yuko peke yake, hana mahram yake. Kwa hivyo inakuwa hukumu yake kule juu kama vile hukumu yake akiwa yuko chini katika sehemu ya kawaida ya ardhi. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba sehemu hilo haiwezekani ila katika hali ya dharura, ambayo pia hapahofiwi kuwepo na amani kwa safari ile kidharura. Bila dharura basi haijuzu ila kwa mahram au mume. Wallahu ta'ala a'lam.